Moses Kuria na Karangu wa Muraya ni watu ambao ni waongo sana because they were the first people kufanya press conference to lie to the public that Gachagua was involved in the case ya Rachel Wandeto. But investigation ya DCI imeweza kuprove otherwise. Kama investigation ya DCI inatokeleza inasema Gachagua was not involved, because how Gachagua hata anaendea mtu hata hajui. Saa mtu juu ya kuchora tattoo, hiyo si kitu. Uh-uh. The neighbors wameconfirm in fact the truth that Wandeto aliaga because of a love triangle. Najua ni aibu sana familia kutokelezea kusema, "Oh, it was a love saga," because hakuna mtu huanga anafurahia ati akisikia maybe family member wa kwake ameshikwa juu ya upoko, alimaliziwa because ya upoko. Wacha niwakumbushe a story before niwachezee hii video. Kuna time sister ya Kanyari, the only sister to Kanyari, wakati aliaga dunia, si ilikuwa all over TV, na si tunajua is because alikuwa ka socialite, but alikuwa ameenda upoko, because kama si upoko hangeenda Airbnb. Alienda sijui wakavurushana, sijui chenye tu ili happen, it was crazy. But uliona hata venye akina Kanyari waliharakisha hiyo mazishi, alizikwa na siku 3 after investigation, siku 3. Yani alizikwa mbio mbio, wakamaliziana hiyo story, hawakuwa wanataka kuongea juu ya hiyo issue. You know, it is crazy. Huwezi tokelezea useme hey, familia. Uliona hata venye familia ilikuwa inafichiria hiyo story. Things happen, but mtu kutokelezea anakuja anza kusema ku make fun of Gachagua, it's unacceptable. Skiza hapa.
Rachel plus nine others of the Kikuyu community have died. Rigathi Gachagua, even if you become kingpin, you are going to be kingpin of dead people. Shame on you. Saying this. Rachel plus nine
You know what is crazy? Huyu ni Moses Kuria wako na Wamuthende hapo. Wamuthende ni mwizi wa mali ya umma. Aliiba pesa ya kusupply medical equipments Kenyatta Hospital. Wamuthende pia ni mwizi, we all know that. Alifanyanga hiyo mambo na akafichiliwa na hii gava, wakamuibia hadi uchaguzi akashinda. Saa hii what they are trying to do is trying to create a narrative, na ndio sasa wameleta disruption ya the family, the usual family. Jana niliwaambia kuna familia inakuanga kwa payroll ya serikali, that is Karangu's family, entire family, hadi ma ex bibi wake wanakuanga kwa payroll ya serikali. Sa because of this situation, umeona Karangu na familia yake wameanza kuanza kuropokwa. Kwanza tuanzie na bibi yake. Bibi yake alitokelezea akasema amechapwa, amepigwa, alipigwa kaa Tyson, aligongwa ngumi, akaruka ruka, akaspin hivi. Ai! Sikuwahi jua Wakorino ni watu waongo hivi. Guy, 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 guy. You know, for the past 2 years nimekuja kunotice kama kuna watu waongo hii dunia. Guy. Karangu akiwa ameongoza. Hey, hey. Wakorino hapana. Wakorino mnachoma. Kujeni hapa. Kujeni hapa. That one is for Wakorino wenye wanadanganyana huku. You know, tulikuwa tumejua dini ni moja tu imebaki ya Wakorino wasema kweli. But hawa Wakorino digital hawa, ai, hakuna kitu, hakuna kitu. Bibi yake alikuja kuripoti kwa sababu alipigwa ngumi akarukaruka hivi, ati alikuwa na bounce hivi kama mpira. Ati ndaringirwo good ta Tyson. Na alikuwa naambia hivyo. And women were like, huh, Kai, oh my God, Mungu akuhurumie. No! Mungu hata hafai kukuhurumia. Wewe unafaa uende kwa polisi ureport the case, jamaa awekwe ndani and you provide evidence. But kama hukupigwa, hukuenda kwa police station, that what is what I know. Ulipigwa na hukuenda kuripoti polisi. Unajua hiyo ni GBV. Hukuenda kuripoti, but ulikaa hapo ukatu entertain. Mbona unaleta hii story saa ili kudisrupt watu?
kutoka kwa hii story ya Wandeto, na unataka watu wa conclude now you are part and parcel of defaming Rigathi Gachagua. Now Karangu wa Muraya naye alienda kwa social media akasema her friend Rachel Wandeto ameweza kuaga. Kila mtu akikufa anakuanga best ya Karangu. Kila wewe ukijua wewe umekufa, wewe utakuwa best ya Karangu. Oh, my friend was my friend. It was my friend, hata hujai mpata. Hajai kuwa hata kwa payroll ya wale wasanii wanapelekagwa State House, hajawahi fika. Alitoa ngoma mzuri ya kuibia Ruto kumsifu, hadi akaenda to an ex akachora tattoo ya Ruto. Ruto didn't give a damn about it. Sahi Ruto anajitokelezea anasema, oh, in the name, oh, we are not going to allow this to happen. One day, one day justice will prevail. Uh-uh. Kama unajua the killer saa hii, chenye mngekuwa mmefanya, mngeenda mkakamata huyo mtu, uache mdomo mingi. I don't understand why mko na mdomo mingi, si muende mushike the perpetrators. If it is Gachagua, go and arrest Gachagua. Mnaingia tu ndege, mnaenda London, mnaenda pale United Kingdom, mnachukua Gachagua, mnamweka kwa ndege, mnamrudisha Kenya na mnampeleka kwa koti. Alafu after that apelekwa Kamiti Maximum Prison. Very simple. But you want to take advantage of this to defame someone else. What country is this? Which country is this? God damn it. Hey! You know, hii ni mbaya because you cannot keep on doing things the way that you want, the way that Tukiendelea namna hiyo, tutakuwa tumeharibu. Tutakuwa umechoma mahali. And it is not fair. Nimeona wale watu wote wana support UDA hata hawataki investigation ifanywe. Watu wako, oh, we know what happened. Tunajua nani. Wacha nikuambie kitu moja. Si Wakenya wote huanga wanaelewa information in time. So they always try kubadilisha narrative. Na sio UDA peke, hata DCP sometimes huanga wanageuza story to take advantage of them. Kitu imefanyika and si related na kisiasa, but they will still take advantage of it. I have never understand. Sijaielewa. Oh, huyo ni because maybe hata haikuwa related. You know, wacha niwaambie kitu moja. Hii gava kaa kuna kitu inajaribu ni kuwekelea murder cases iwekelee kwa Gachagua. Walijaribingi na dem fulani ambaye alikuwa amekufa pale Nyeri, story ambayo ilikuwa 8 years ago. Wakaanza kusema, oh, it is Gachagua who was involved, aliweka mimba huyo msichana alafu akamalizia. We know there's nothing like that happened, because kama it happened, it means you have been protecting Gachagua from the word go, so you are not honest people. Alafu another thing, if it happened, mbona DCI hawajafanya uchunguzi? Mbona uchunguzi yenu mnaachia Mungu? To be as the government tumeachia Mungu. The government imeanza kuachia vitu Mungu. The government that hey, that means that the government has failed. Because government haifai kuachia vitu Mungu. Government should get justice for the people. But hii ya kila kitu nimeachia Mungu, nimeachia, it's a total lie. We all know. And we all know the person who is capable of lying to the whole nation, to the eyes. We know. Ni mbaya.